Nzuri. Za kwenu je?
Za kwangu si nzuri, ndio maana niko hapa.
Si nzuri. Kunani tena?
Kuna fununu nimepata kwamba msichana wako mara nyingi sana anaonekana na kijana wangu Musa wakiwa huko barabarani wakitembea, wakiwa mara wamebebana na baiskeli. Sijui kama hizo habari uko nazo wewe mwenyewe.
Msichana wangu?
Ulianza lini kuugua masikio? Nadhani umesikia.
Hapa wasichana wangu ni wawili, Wema na Neema.
Ndio hayo. Kwa yakina nani? Na kama una wengine pia nao nijulishe, maana wewe nakujua si kidogo.
Musa huyu muuza makaa?
Sijakwambia utaje kazi ya kijana wangu. Nimekwambia msichana wako anaonekana mitaani akitembea na kijana wangu.
Hawawezi kufanya pumbavu kama huo.
Habari ndio hizo nimekwambia. Na singetaka kijana wangu aozee jela sababu ya msichana wako. Na ingekuwa vyema tuzibe ufa mapema. Mimi ndio nimeenda.
Watoto wangu na muuza makaa. Wapi na wapi? Haingia akilini kabisa.
Fungua vizuri mama, fungua vizuri. Ukamwage. Wenzio basi tuko hapa toka asubuhi babangu, twakusubiri hatujala.
Sijui ni pancha ama ni nini. Halafu hawa maskari nao njiani wengi kweli kweli.
Basi hata maskari mwanangu anakufanya nini?
Ah, si
We mwenyewe baiskeli huna lolote.
unajua toka hizi sheria za misitu hizi mpya zishike kasi. Ah, Askari nao wanasumbua kweli kweli. Wanasema serikali za ugatuzi siku hizi makanjo wamejaa kweli kweli. Ukishikwa na gunia moja la makaa unakaa miaka 20 jela.
Hey. Pole mwanangu, pole kwa hilo babangu.
Maana mambo ya kujificha ficha mpaka saa hizi basi ndio nimeanza kuingia sasa.
Ila tumeshukuru, riziki hii tushapata, twashukuru.
Ah, usiwe na wasiwasi.
Sasa mwanangu,
Hayo maji ya kunywa nitayapata Tunda.
Yapo. Hata Tunda ameniletea hapa, hata sijayanywa mwanangu.
Kwa bahati yangu, tutakunywa baadaye.
Sawa. Basi maaskari wakusumbue mwanangu kwa lipi? Eh? We mwenyewe hali ndio hizo, hata askari mwenyewe akikuona.
Shangazi, mimi nakwambia ni vile ninavyosema hapa ndio ukweli wenyewe.
Ila najua kule kwenye umechelewa. Haya.
Mimi najua unamaanisha nini, lakini hata sijapitia huko sijamuona. Si unajua leo siku ya shule.
Ushajisema mwenyewe. Haya, kwani mimi nimekutajia nani ndio asema ushamuona au hujamuona?
Yeye ameenda shule. Si ni lazima upitie hapo ndio ufike hapa nyumbani.
Sijakutajia mahali mwenzio, nimesema tu.
Alafu mimi sipendi ukimzungumzia huyo mtu mimi. Shangazi.
Kaka sema naridhia tu.
Alafu wewe ndio upike.
Nitaenda.
Sio muda wote tumekaa nje, mmekaa njaa kutoka asubuhi mpaka saa hizi. Mimi nimechelewa tayari. Alafu mimi sijakula chochote.
Haya, nenda kapike Tunda mwanangu.
Sawa, nimesikia.
Wewe bado uko hapo unatusikiza.
Nenda ufanye fanye Tunda mwanangu.
Pika sima ngumu.
Sawa.
Tunda. Na usisahau basi hiyo unga gawanya ubakishie Marahaba mwanangu.
Shikamoo mama.
Mbona mapema tena babangu?
Nimerudishwa
Kwa nini?
sababu ya karo.
Alafu mimi unioni hapa. Umeona tu mama?
Samahani kaka, shikamoo.
Marahaba. Heshima. Watu naamkia wote sisi.
Usahau mwenzio mdogo huyu.
Ah, namwambia ukweli.
Alafu jua kali mwenyewe amechoka.
Ah, si hatujachoka. Alafu unasema umefukuzwa kwa ajili ya ada.
No, ya shule.
Ada ya shule.
Eh.
Mimi shangazi nishakwambia ndio ongee nao mwalimu mkuu.
Juzi niliongea naye, si juzi nilikuwa hapo mimi nikamwambia hali zangu ngumu, nikamwambia nisubiri.
Lakini mimi nashangaa na walimu. Sasa itakuwa kazi yao ni kuwafukuza ama kazi yao ni kuwafundisha?
Nenda ashaangalia hali zetu kabisa, ameona mimi siwezi mlipa hiyo pesa.
Oh, sijali. Mimi kesho nikitoka huko nitapitia huko shangazi. Sasa unajua bora mimi nikuachie hapo.
Eh.
Kwa sababu gani? Ona yule mdogo wangu alipomwona mtoto wa shangazi. Sasa najua hizi habari zitafika tayari nyumbani.
Oh.
Kwamba oh, Musa nimemkuta njiani amebeba jimama, mimi najua wewe ni mzee. Nasikia ah, haiwezekani wewe mzee wako unajua yule.
Sinipeleke mpaka nyumbani basi. Nipeleke na ukamuone.
Haiwezekani. Wacha nikuachie hapa, wewe umalizie.
Hai, sawa, asante mpenzi wangu.
Sawa. Lakini nimeenjoy.
Mimi pia nimeenjoy, yaani nimefurahi.
Yaani kila siku nimezoea nabeba mzigo wa kuni, leo nimebeba makaa kuni.
Makakuri, makakuri, sema baba mtu.
Leo nimebeba mtu. Nimeenjoy kweli kweli.
Sawa basi, acha mimi niende nikapike.
Yaani
Maana wewe yule mdogo wangu hapendi kupika, ni mvivu.
alafu nisalimie, mwambie apende asipende mimi shemeji yake.
Akijua tumeonana.
Shauri zake kwanza, unaona sasa hii kila siku mimi nikitoka nyumbani lazima nipitie.
Pamoja.
Nipitie. Kwanza nataka kupanga mikakati mizuri niwe nakupitia mpaka shule.
Azoee.
Nakubeba na benzi.
Wacha sawa, acha niende wewe.
Ni huku.
Na mto chini huko.
Alikuwa anafanya nini?
Kambeba kwenye baiskeli afu alikuwa anaenda kuongea huko.
Ako vipi huyo msichana?
Mweupe hivi mwembamba afu mrefu.
Nishamjua huyo msichana, nishamjua.
Marahaba mwanangu.
We niachie mimi, niachie mimi.
Sawa mama, acha nikacheze.
Ni sawa mwanangu, we nenda ucheze, halafu usisahau kuondoa yule mbuzi pale.
Ah, sawa mama.
Sawa baba?
Ah.
Hey. Umweke kwa kivuli.
Ah.
Naam. Fatuma, njoo mama. Bado una kazi nyingi sana.
Ah, kidogo tu.
Sasa nisikize kidogo mama. Nadhani wale vijana ambao wanakuja kuchukua makaa kwangu nawajua.
Ndio nawafahamu, lakini kwenye wanatoka ndo sikujui.
Nafikiri si mbali sana kupita hapa mtaa wa pili hapa. Na shaka wanakaa sehemu hizo. Sasa basi, kesho asubuhi rauka sana. Mfanye nini?
Rauka.
Rauka sana. Uende ukaulizie mtaa wa pili kule. Na hakika utawapata. Nenda mpaka mahali nilipokuelekeza, huo mtaa wa pili huo. Nenda kabisa, hata kama ni nyumba baada ya nyingine. Hakikisha umewapata hao. Uambie mzee ni mgonjwa, mzee anaumwa sana. Ikiwezekana pesa zile wakupe uje nazo. Kwa sababu toka juzi mimi naumwa sana mwanangu, wewe mwenyewe unaona.
Ndio nakuona.
Sasa basi, nakusisitiza tena, ufanye bidii. Unapofika kule, hata kama ni nyumba baada ya nyingine. Na hakika tu utawapata, huwezi kuwakosa.
Lakini baba silikwambia.
Hata kama mimi sidhani kabisa wale vijana kama wanaweza kunizungusha hivi na hivi. Na hata kama ni ukawe basi wangekuja wakanieleza, lakini nimeanza kuingia na wasiwasi sasa. Ndio maana nakusisitiza kesho asubuhi ukafanya juu chini, lakini ukisha umewapata. Na ukiwapata wasisitize, waambie mzee ni mgonjwa. Sawa mama?
Sawa.
Haya, endelea.
Ni nini?
Yaani mimi muda wote nakuita unajifanya usikii wewe. Wewe. Ama jeuri. Hebu inuka.
Kwa nini mimi nina kazi hapa hapa?
Wewe funga hilo dogo lako, nenda ukanichukulie moto kule haraka uniletee, chukua. Nenda ukachukue moto kule ulete. Mungu wangu. Yaani huyu mtoto ni jeuri. Hebu nyanyuka haraka. Nyanyuka haraka. Nenda ukachukue moto.
Niache, siendi, kwani una miguu? Mama anataka kunipiga.
He. Haya, kuna nini tena?
Sio mtoto wako hapa, mimi nimemtuma akachukue moto, yeye amekaa hapa anacheza tu.
Hivi wamtuma huyu mtoto mdogo, wewe mwenyewe hauna miguu.
Lakini shangazi, si huyu ni mdogo wangu?
Hata kama hivi Baraka kwa mdogo, hiyo ndio ulikuwa umepata kabisa yani. Kauli za kwa saa zote unamtuma unamtuma unamtuma. Wewe hauna miguu, si ungeenda mwenyewe? Una shida gani lakini Tunda wewe? Anakwambia kwa mkubwa ni kuwa na kibali ni nini? Twende baba. Hai, karibu mama.
Asante. Nilikuwa nimetumwa na babangu
Akakutuma nini babako?
nikuja nichukue pesa ya kuni. Alikuja wakachukua kuni, alafu hajaleta pesa mpaka sasa.
Toka lini?
Hata karibia mwezi mzima naisha. Na akasema nakuja kesho kutwa, mpaka leo hawajarudi.
Makubwa hayo basi mimi siyajui. Mi kile ninachojua, Musa akikuja kubeba kuni na kwenda kuuza, mi nafikiri analeta pesa za wenyewe. Maana hata hapa ametoka toka asubuhi hajarudi mpaka saa hii. Ndo hata uona anatoka shambani kuangalia angalau vimihogo, hajaleta chochote. Toka asubuhi hajarudi. Sawa basi mama, hakuna shida, usijali kwa hilo. Fanya hivi, we rudi kamwambie babako ataleta hizo pesa jioni.
Sawa. Lakini wewe pia msisitizie.
Kwa sababu nimemwacha babangu yuko kwa kitanda yaumwa, na hiyo pesa ndio itakayomsaidia. Sasa sijui nikifikapo, sijui nimwambie lipi mpaka nielewe.
Hey, ni sawa mamangu, mwambie babako pole kwa hilo, lakini akifika nitamwambia, sawa?
Haya sawa, mimi nitapeleka ujumbe.
Haya sawa, usijali.
Unajua nini? Ile simu nakwambia uliniletea, karibu iniletee nini shida.
Kuletea shida kivipi?
Ah, nakwambia Wema alikuwa anataka kunisema wewe.
Alafu ikawa
Unajua Wema ako na maishu nyingi sana pale. Nilikuwa nataka kumsema, sasa akaniambia hivi, wewe ukinisema na kusema. Sasa ilibidi mimi nikamnyamazia tu hizo ishu.
mi najua we ni mjanja, wewe uko ujanja ndio maana nakupendea hivyo.
Ah, si unajua tu. Ah, nakupenda sana mimi pia.
Hata mi
Alafu hebu saa hii niharakishe, baba anaweza kuwa nyumbani. Anaweza tokea wakati wowote.
nataka kuniacha mapema tu,
Sikupenda kukuacha tu, lakini si unajua
yaani mi nafurahi nikikuona, yani tukiwa pamoja ndio maana nafurahi sana.
zaidi yangu mimi.
Mi ni zaidi.
Oh.
Baada ya kushinda.
Nzuri, umeshindaje?
Salama salama.
Hai, karibu ukae.
Asante. Nashukuru. Musa kakwambia anaenda wapi?
Mi Musa hajaniaga babangu. Yeye ametoka hapa asubuhi, hata sijui ameenda wapi.
Leo tulikuwa na kiagana mimi na yeye.
Haya,
Tukalipe pesa ya watu.
haswa kwanza ulivyotaja pesa za wenyewe. Kuna msichana ametoka hapa si kitambo kuulizia hiyo mambo na pesa, akasema ashatumwa pesa na babake, sijui hamjapeleka pesa huko, sijui nitoka juzi, sijui nitoka lini.
Sawa.
Kwa nini nikuulize hivi baba, huyu Musa yukoje au tabia zake unazionaje huko babangu? Maana mimi hata simuelewi siku hizi, huyu mtoto kabadilika kabisa.
Ama yule hana tatizo mami, hata hana shida.
Hey,
Ni ile tu kwamba pengine ni shughuli za hapa na pale.
haumtetei wewe?
La hasha. Ni vile tunajua mambo ya ujana nao shughuli za hapa na pale, lakini hana hiyo tabia. Kabisa, siwezi kudanganya. Hana hiyo tabia. Na kusema ule ukweli ni kwamba angekuwa nayo ningekwambia. Sawa mama, acha nikamtafute, alafu nikimpata haya tuende pengine toka.
Hehe. Haya sawa babangu, ile ukiwa na huyo mwenzako basi jaribu kumwambia haya mabadiliko haya basi yanatuumiza wenzenu.
Ndio. Ni sawa sawa mama. Ni sawa mama, nimesikia, nimesikia.
Eh?
Shangazi, imekuwa vizuri leo tuko hapa sote.
Niambie.
Kuna swala muhimu ambalo kidogo naona najaribu kulilalia, kwa sababu toka Baraka afukuzwe shule, je, wewe umechukua hatua yoyote? Hata kwenda kwa walimu, hata kama pesa hazipatikani kwa sasa, kuzungumza nao, watakuelewa tu na mtoto atarudi kusoma. Sio vizuri mtoto mdogo yule aanze kurandaranda, mara nyumba ile, mara nyumba ile, mara kafanya hivi, itakuwa sio vizuri. Umri wake bado mchanga hivi, anafaa kuwa shule.
Na mimi hali zangu hazijakuwa nzuri, ila ninachotaka kukwambia si shule iko hapo hapo, au umepata habari ya kwamba wanataka kuvunja shule wahame, au walimu watoke, au shule ihamishwe? Madamu shule iko hapo hapo, atasoma tu na atamaliza kama nyinyi. Hata kama hatamaliza, si hata wewe ulisoma hukumaliza na maisha yanaendelea.
Sawa, lakini mimi sikuwa na maana mbaya, nimeona tu nikwambie kwa sababu.
Hata mimi sina nia mbaya, au kwani nimekujibu vibaya? Sinaona tena nimeongea vizuri tu.
Alafu swala lingine ni kwamba Baraka hata siku hizi anapotumwa na Na Tunda pia anakuwa mkorofi.
Nilijua hilo, nilijua tu habari hizo zitakufikia. Haya, Baraka alitumwa lini akakataa hapa? Ni lini mwanangu alitumwa akakataa? Huu mwenzenu jamani ni mdogo, kila siku nawaambia mwenzenu bado ni mdogo, mtoto mchanga huyu. Hasa ni nini saa zote Baraka, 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 Baraka? Ai jamani! Halafu hizi mambo zinakujaje jamani? Mwaziletaje hizi mambo? Mwaziongeaje hizi maneno?
Basi sawa, kwa sababu mimi nilikuwa nasema tu kwa sababu Baraka yule ni mdogo wangu pia kama alivyo Tunda. Wewe unaona kama mimi namuonea. Lakini sikiza nikwambie shangazi. Samaki mkunje angali mbichi.
Hawezi kunifunza kulea mtoto. Mi shangazi yako nililiona jua kabla wewe, na mi mwenyewe najua mtoto vile anavyolelewa,
Sawa.
Nilijua tu hili litakuja.
Basi sawa. Mimi nimekwambia habari unayo. Mtoto kila siku akitoka hapa anarauka hata zaidi yako.
Kaka, hii mimi nipo ndani jamani. Nimechoka.
Alafu pia huyu pia siku hizi nataka kuniambia kwamba amebadilika pia. Ukianza kumuongelesha kumkanya anapandisha sauti.
si ndio hivyo? Kwani hapa amejifanya mpole kwa vile wewe uko hapa, lakini huyu mtoto sahi amebadilika, sio Tunda yule unayemjua. Amebadilika mtoto, amekuwa na mdomo, namwongelesha hivi, mtoto ananijibu, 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 nikana kwamba mi ni mke mwenzake hapa. Mtoto nimemlea huyu toka akiwa mdogo, mimi ndio shangazi yenu kwa hii nyumba, lakini mtoto hanisikii kabisa. Mtoto nikiongea yeye naye anaongea hapa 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 inakuwa.
Lakini sasa hapo ndo kuna swali. Watoto mwalea wenyewe. Huoni kwamba hiyo pia ni aibu? Kwa sababu itawezekanaje watoto wanaharibika na wewe upo? Wamezaliwa ukiwa? Afadhali mimi. Eh? Mimi nimekuwa mtu mzima sasa. Lakini umewalea wewe.
Kufikia saa hii huyo dadako, nisikize, nisikize, kuanzia leo huyo dadako nishakuachia wewe juu sasa vile naona hanioni maana mimi tena hapa.
Lakini hata wewe shangazi wewe huoni.
Nikishaongea ananifanya kana kwamba mimi ni mke mwenzake kwa hii nyumba, haniheshimu. Kwa hivyo dadako saa hii, swala la dadako nishakuachia wewe.
Sasa mbona tumesimama?
Shuka kidogo.
Kidogo tu,
Ah, kuna nini?
Shuka kidogo.
Basi mwaniboesha nini nani?
kidogo dada.
Nani?
Dada. Dada waenda wapi?
Ngoja kidogo nani? Nadia.
Ah, kidogo dada, nikumbushe tu jina lako.
Mimi naitwa Wema.
Unaitwa Wema?
Ndiyo.
Oh, unamaliza shule mwaka huu?
Ndiyo.
Naomba nikuachie namba yangu ya simu. So wakati mwingine unaweza omba hata simu ya babako ukakimbia kidogo ukanipigia ukanijulia hali.